Kuhusiana na mvutano kati ya magavana na maseneta. Ikumbuke kwamba magavana wamekuwa wakitoa shutuma dhidi ya maseneta hasa kuhusiana na swala la hongo, ambapo baadhi ya magavana wanasema kwamba kuna maseneta ambao wanaitisha kitu kidogo pale kwenye kamati ya uhasibu. Tayari wageni wameshafika hapa studioni na kuna swali ambalo tulikuwa tunakuuliza pale kwenye mtandao wetu wa kijamii. Swali ambalo tulikuwa tunakuuliza wewe mtazamaji, ni nini ambacho kinachochea mvutano kati ya magavana na maseneta? Ni nini ambacho kinachochea mvutano kati ya magavana na maseneta? Na tayari kuna mgeni mwingine ambaye amejiunga nasi, hakuwepo hapo awali, ambaye anafahamika kama Grace Bahati, ambaye kwa jina lingine maarufu ni Zora, ambaye ni mwakilishi wa wadi Kieleni, maeneo ya Machakos. Na hapa kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna watu ambao tayari walikuwa wameshatuma ujumbe. Bavon Wanderi anasema we protect, governors wanasema kwamba we run counties, we deliver roads, hospitals, jobs. Senators wanasema kwamba we protect public funds and represent counties nationally. Matokeo, the results now, ego clash plus political chest thumping. Bavon Wanderi pale kwenye mtandao wa Facebook. Kuna ujumbe mwingine tena kwenye mtandao wa Facebook. Anthony Wekesa anasema corruption from the above. Hili ndilo swala ambalo limechangia mvutano au mgongano kati ya magavana na maseneta. Na kuna mwingine pia pale kwenye mtandao wa Facebook, Charles Sikuku anasema nani anakula zaidi ya mwingine? Ni nani ambaye anakula zaidi ya mwingine? Hili ndio swala ambalo limeendelea kusababisha mvutano. Pia kuna mwingine ambaye anafahamika kama Bernard Nakale Loa Kidor anasema mali ya umma. Mali ya umma, sijui analenga nini hasa. Crispin Okumu anasema wengi wa maseneta wanamezea mate viti vya governor 2027. Ni vita vya mafahali wawili wakitaka kutafuna asali. Wote wawili wanataka kutafuna asali. Na pia kuna mwingine ambaye anafahamika kama Jesse Matt Kipaa. Ni tofauti ya cheo pamoja na maendeleo. Ni tofauti ya cheo pamoja na swala la maendeleo. Na ningependa kusikiliza kutoka kwa mwakilishi wadi ya Kieleni. Karibu sana kwenye studio za TV47. Na sijui wewe kama una ujumbe tofauti kuhusiana na mvutano huu ambao unaendelea.
Nashukuru. Nafikiri ni vizuri pia watazamaji waweze kuelewa kwamba kila mwanasiasa ambao walimpigia kura, iwe ni gavana ama seneta, kila mtu ana kazi yake ya kufanya, na itakuwa vyema tukiweza kuangalia ambacho kama seneta kuna jambo ambalo linakwaza wenye nchi waliompigia kura, kama hilo jambo analiongelelea ni la ukweli, kabla hatujaweka siasa pale. Manake seneta akikosa kufanya kazi yake, inamaanisha pia naye gavana ataweza kulalia kazi yake ambayo anayofaa kuifanya. Kwa hivyo sidhani kama ni mvutano wa nani aliye na nguvu zaidi. Nafikiri tu ni mambo ambayo tuseme kama gavana, manake yeye ndio ambaye wanaitwa CEO wa kaunti. Mara nyingi unapata hawataki kuulizwa maswali ama kuulizwa hizi fedha zilitumika aje na kwa nini mlitumia hizi fedha kiasi hiki. Unapata pia nao wanafikiri huyu seneta anataka kuja kuchukua kile kiti chake ama ile cheo ambacho gavana ako nayo. Kwa hivyo ni vizuri tukue tukiangalia ni kazi ambayo kwa kweli inafanywa ama pia tu ni siasa. Lakini kwa kusema kweli, ukiangalia kama mimi mwakilishi wodi ya Cheleni, ukiangalia pale kwenye seneti ambapo magavana wengi wanaitwa, zile vitu ambavyo wanavyoulizwa na maseneta, hizo ndio tu vile vitu ambavyo sisi wakilishi wodi tunakuwa mara nyingi tunakuja kuelezea kwa nini hili jambo gavana hakuweza kulifanya kama jinsi ambavyo bajeti ya kaunti ilikuwa inafaa iendelezwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tukue, kwa kizungu, kwa kimombo wanasema objective, ndio tuweze kuwa na hiyo kwa kweli hii ni siasa au kwa kama ama sisi ambao tumechaguliwa kama MCAs ama seneta tunafanya kazi yetu ya oversight. Yeah.
Na shikilia tu hapo, atakuwa namuuliza Osido, lakini wacha tusikilize jinsi ambavyo maseneta walivyosema kuhusiana na swala hili.
If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you.
If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. But if you are organized the way we can see, the order in these responses, then it's like a tennis game. We serve and we respond to your service.
We have young people, suppliers in the counties who are owed millions of shillings. In Nairobi here, our pending bill, Governor, is over a billion shillings, 100 billion.
100 billion.
And people come to my office and they break down. They tell me, Sifuna, I have been auctioned, all my equipment has been taken away by the banks. How is it not possible for us to get this payment? Then motions such as Ledama's are brought to the Senate floor. We see the sense in him saying bills below 1 billion shillings should be paid by the end of the last financial year.
1 million.
That's what you passed, what we passed as a house. Then a county governor comes and tells us, oh, by the way, you people just pass things that you don't think through.
Naam, Osido, umesikiliza vizuri jinsi maseneta wanavyosema kuhusiana na mvutano huu ambao unaendelea. Sijui wewe ungejibu namna gani kutoka Governance Watch?
Asante sana ndugu Paul. Nafikiri ni ukosefu wa heshima haswa kwa vile vitengo vya serikali na pia vitengo vile ambavyo vimewekwa na katiba yetu ili viweze vikalinda ugatuzi. Sababu seneti ni chumba ambacho kiko na kazi mwafaka. Ukiangalia katika katiba yetu article 96 inawapea nafasi ya kufanya ile oversight katika zile fedha ambazo zinatoka kwenye serikali ya juu ama national revenue. Ukienda katika sura ya 125 inawapea seneti nafasi ya kumuita yule yeyote, seneti na pia bunge letu kuu National Assembly, otherwise inaitwa House of Parliament, inawapea nguvu ya kumuita yule yeyote ambaye ako na information, ambaye anaweza peana evidence katika kitu ama maneno ambayo pengine iko na interest na seneti. Ukiangalia katika sura ya 225 pia inaipea seneti nafasi ya kupiga msasa zile ripoti ambazo zinatolewa na mhasibu mkuu ama Auditor General, ambayo ndio kazi tunaona ikiendelea pale katika kati ya seneti ama maseneta wetu na magavana wetu. Lakini magavana pia wanatushangaza sababu mkutano kama huu haiwashiki by surprise. Sio kitu ambacho pengine huko kwenye barabara unaenda kwenye uwanja wa ndege alafu unapigiwa simu unaambiwa kuja seneti tunataka kukuongelesha. Kuna barua ambayo inaandikwa na barua inatumwa, na pia umepewa nafasi ya kama siku 7 unaambiwa zile documents zote ambazo ungependelea tuzikague ama tuziangalie, tutumie in advance ili sisi kama Senate Committee ama either iwe CPAC, County Public Accounts Committee ama Public Investments and Special Funds Committee, tuanze kuziangalia na tuzisome. Kwa hivyo gavana akifika,
Kumaanisha kwamba kuna baadhi ya maseneta ambao wana njama fiche.
nitakuja katika swala hilo, na ndio sababu mwanzoni nilisema ya kuwa kuna siasa pia ambao pengine inaendelea, na tumeona kama wananchi wengine washa tayari wamekubaliana na swali la siasa pale. Kwa hivyo inatuweka kwenye mfumo wa aibu kama gavana haezi akadefend vile vitu, na ni sababu ukishatengeneza documents, kwa hakika governors ni chief executives, lakini wao sio AIE holders. Lakini katika summoning ni wao ndio wanaitwa pale, na ndio sababu katika hii process yote yatakikana ya kuwa unabeba wale maofisa wote, wawe waziri wako, awe ni directors, wawe ni chief officers. Na ni sababu katika wakati wa muda wa hii siku 7 mumepewa nafasi kama serikali ya county, nyinyi pia muketi chini na muweze mukafanya hata dry run katika presentation yenu. Kwa hivyo kama tumesikia seneta pale wakisema ya kuwa magavana wanajifanya ni kama ni madharau, na kwa hivyo ndio sababu wananchi wengine pengine wanasema ya kuwa magavana hawataki watiwe msasa, lakini kuna sheria ambayo imewapea seneti hiyo nafasi, na magavana lazima wawe na nafasi ya kuhakikisha ya kuwa kile ambacho sheria kimesema kimezingatiwa. Kumbuka ya kuwa katika CPAC kama County Public Accounts Committee Kuna maseneta wanne ambao magavana wamesema ya kuwa hawana confidence na wao, wanawaomba hongo. Na mie nimesema, na hata tulikuwa na magavana wengine pahali nikawaambia fanyeni naming and shaming ili sisi kama wananchi tuweze tukawajua hawa ni maseneta wa aina gani, na wakishawa name na pia wa shame tutaanza kuwa profile. Sababu nilisema siasa ili ijulikane ya kuwa kuna maseneta ambao wanataka wawe magavana katika uchaguzi ambao unakuja. Kwa hivyo katika mwaka wa 2027.
Kwa mwaka 2027
Kwa hivyo wakisema ya kuwa senator so and so ndiye alituomba pesa, tutaweza kujua kama yeye anawania kiti ama yeye ni vita wa aina gani ambao ako nayo kati ya unaendelea kati yao na magavana.
unaendelea. Friday Johnson, sijui kauli yako ni gani na kile ambacho maseneta wanasema pale.
Asante. Jambo la kwanza, ukimsikiza mwenyekiti Kajwang' akizungumza akisema kwamba atawaibisha magavana ambao hawajajipanga, wale ambao watawasilisha stakabadhi ambazo pengine haziko katika arrangement mzuri, inamaanisha kwamba kama kamati wameweza kukumbana na hili tatizo ambapo pengine magavana wanakuja katika kamati hii hawajajipanga vizuri, na vile mwenzangu amesema, katika zile siku 7 inapaswa kwamba mkaweze kuketi chini, mkaweze kuweka nyumba yenyu ikawe sahihi, documents zenyu ziwe sahihi, ili kwamba mnapofika katika kamati ile muwe mmejipanga vizuri na mnaweza kukabiliana na maswali yoyote ambayo inaweza ibuka. Kwa hivyo akisema kwamba tutawaibisha, ni kitu ambacho pengine kinaendelea na kimekita mizizi katika kamati hii, na ni onyo tu ambalo anapatia hawa magavana kwamba mjipange, muweke nyumba yenu iwe sawa, maswali zote ziwe na majibu yake na stakabadhi ambazo zina backup zile answers mtakazotupatia. Kwa hivyo kwa upande wangu ninaona kwamba seneti iko sawa, na ikiwa magavana wako na tashwishi ama wako na malilio hapa na pale, kunayo njia mwafaka jinsi ya kusuluhisha maneno haya, na vile wameitisha mkutano na spika, hiyo ni njia moja ya kuweza kusuluhisha ambalo ile tunaita stalemate ambayo iko katikati ya magavana na katikati ya seneta. Na tuseme kwamba si magavana wote wako na shida, ni wachache wale ambao wameweza kuitwa katika kamati ile na pengine wakakuwa na wakati mgumu kuweza kujieleza kadri walivyokadiria pesa ambazo waliopewa. Na ndio maana nilipoanza nilisema ya kwamba wengi wanakwepa kuwajibika, kwa sababu inapaswa ieleweke kwamba kama umepewa shilingi 10 na ukapewa makadirio kadri utakavyotumia shilingi ile 10, unapoulizwa maswali kuhusu ile shilingi 10 na umeweza kuitumia vilivyo, sioni haja wewe ulete maneno mengi, bali uweze kupatiana hesabu kadri ulivyotumia.
Naam, shikilia tu hapo, wacha tusikilize jinsi ambavyo magavana wanasema kwa upande wao.
The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement.
They know themselves in the committee of CPAC of the Senate. Those four senators know themselves. And we are saying they are involved in extortionists, being extortionists.
We will be doing our responsibility justice by giving written responses. But we will not appear before them before the Speaker convenes a special meeting.
You cannot get a notice for 1 week. You're expected to appear with 20 volumes of answers and books. So also, they need to give us time. So sometimes we have said, okay, give us 2 weeks. And it's allowed. We have been in parliament, and that's what people come and say, look, we need more time to get more information on this, on that.
What we want from CPAC is respect, is a lack of intimidation, is no political witch hunt, because it's really been rampant.
Na isiwe kwamba kuna mtu ambaye anafikiria atatutisha sisi. Sisi pia tumechaguliwa na wananchi na tunatenda kazi, lakini isiwe ati kwamba unatuzungumzia kana kwamba wewe ndiye mkubwa wetu. La hasha, fanya kazi uliopewa kikatiba, lakini uifanye kwa njia inayostahili.
Naam, bila shaka umesikiliza pande zote mbili. Grace Bahati, sijui umesoma nini kuhusiana na matamshi ambayo magavana wanatoa pale.
Kama mwakilishi wodi ambaye anafanya kazi kwenye serikali ya kaunti, nitasema mara nyingi tukitazama magavana ambapo anaongea kwa kimombo tutaita crying babies, eh? Manake mara nyingi unapata zile maswali ambayo wanaulizwa pale kwa seneta, kwa seneti, kwa PAC committee, utaona kweli haya ni maswali ambayo sisi kama wakilishi wodi ambayo tunakuja ambayo tunaendelea pale kwenye kaunti zetu kuuliza kwenye mbunge yetu ya county assembly. Kwa nini tulipeana, kwa mfano tunaweza kuwa tumepeana milioni 50 za kupea watoto basari kule vijijini. Lakini kwa hiyo milioni 50 utapata Wakenya wamepewa milioni 30. Itabidi tuulize milioni 20 zilienda wapi? Kama tumeweza kupitisha hela za kusema haya, hizi hela lazima ziwe za kutengeneza mabarabara ama maji kule vijijini, mbona hadi sasa hivi tulisema, kwa tunafanya kitu tunaitwa public participation. Tunaenda kwenye wakilishi, kwenye wenye nchi, tunauliza kwenye hii ward mnataka nini na nini kwenye huu mwaka financial year 2023 2024 na hivyo. Kwa hivyo tukifanya hivi vitu vyote inamaanisha hizi pesa ambazo zimepeanwa kutoka kwenye national government zimekuja kwa county. Ni vizuri sana turudi tena kwenye mwenye nchi tuwaambie tulikuja hapa mkatupa haya mahitaji. Baada ya kutupa haya mahitaji tukapitisha hizi hela. Kwa hivyo sasa mwenye nchi Kenya anategemea ni kuona hiyo kazi imefanywa. Lakini sasa wakati sasa wanakuja kuulizwa kwenye seneti ama sisi wakilishi wodi ambao tunauliza, mara nyingi unapata magavana wanasema ni siasa. Haiwezi kuwa siasa wakati tunauliza ama wakati maseneti wanauliza hizi pesa kwa nini hamkuzitumia jinsi ambavyo inavyostahili. Maanake
Lakini magavana wanasema hawatoroki accountability.
Hawaogopi kitu ambacho wanasema, hawataki kuanikwa. Maanake tunaona pale wakienda kwenye park. Maanake ukiulizwa, jamani, kwa nini mkuwe na party ya milioni 5? Housewarming milioni 5. Kwa nini mkuwe nayo ilhali kwenye hiyo county nitakwambia hata utaenda kwa wodi moja upate watu wanatembea kilomita kwenda kutafuta maji. Milioni 5 ni pesa imetosha hata kwenda kuchimba borehole mahali. So hizo ndio maswali ambayo hawataki kuanikwa, kuonekana jinsi ambavyo wanatumia pesa kiholela holela na vibaya. Hiyo tu ndio aibu ambayo wanayo iogopa. Kwa hiyo mara nyingi unapata kama sisi wakilishi wodi, magavana wameweza kuwa na fursa ya kutuonyeshana sisi hatujui kama MCA, sisi ni watu wadogo sana, hatujui ambacho tunachokifanya, lakini wakikuja kwenye seneti inakuwa ni kitu ambacho kinaonekana Kenya mzima. Kwa hivyo wanaanza kuonekana, sasa kumbe hivi ndivyo ambavyo wanafanya mambo yao fiche. Lakini ni vizuri magavana pia nao waelewe kwamba hizi hela ambazo wanazotumia si pesa zao. Hii ni mali ya umma, ni pesa ya umma na lazima wawajibike. Ukiulizwa swali, tafadhali jibu. Maanake wanakuanga wamepewa muda, waambiwa sawa, mtakuja kama seneti tarehe fulani hivi. Inamaanisha hata kila siku wana mawaziri, wana machief officer pale, makatibu. Kwa hivyo wako na wafanyikazi wengi wa kuweka yale stakabadhi zote ambazo zinahitajika. Na kila wakati unatumia hela, kuna risiti, kuna jinsi ambavyo ulitumia hizo hela. Sasa sielewi ambapo wanasema wapatiwe muda. Manake kama pesa ziliingia na ukatumia kila siku, hawa wafanyikazi ni vizuri wakuwa wakiweka hizo stakabadhi vizuri. Ndio ukienda pale ni vizuri kwa unasema ni kweli tulitumia hizi hela hivi na hivi, lakini wakitumia hela vibaya tutauliza, na seneti pia na wataweza kuuliza.
Naam, Osido, kuna swala ambalo lilikuwa limejitokeza siku ya Jumatatu wakizungumza na waandishi wa habari na wanasema kwamba kila wakati kumuita gavana kuwapia mbele ya seneti kila wakati ni kana kwamba una interfere na shughuli zake za kule mashinani, na wakasema kwamba wao hawaogopi accountability.
Paul, sidhani kama hilo swali hata linahitajika kujitokeza, sababu tushasema ya kuwa kupigwa msasa na seneti sio an emergency. Na kuna magavana pia ambao it's not an emergency, sio kitu ambacho inakushika kwa mshtuko.
Sio emergency.
Ni process, sababu auditing, kumbuka ya kuwa tulisema pale mwanzoni ya kuwa kuna sheria Article 229 inapea Auditor General hiyo authority, hiyo nguvu ya kufanya audits. Na hata Auditor General maofisa wake wakikuja kule, kuna barua ambazo zinaandikwa.
Na ya barua ikishaandikwa ina outline stakabadhi zile ambazo watahitaji. Shida ambayo tumekuwa nayo pengine ni kuwa hata ile audit ambayo tunafanya bado ni kama 3 or 4 years back. Hizi ni za 2021, 2022. Unaona? Kwa hivyo kuna shida ya kuwa magavana wanaweza imagine pengine 2021 mimi si kuwa gavana hapa. Kwa hivyo
Na hata wengine walikuwa wanasema hivyo,
mnataka sasa nijibu maswali ambayo vitu ambavyo vilifanyika wakati ule.
ilikuwa ya gavana mtangulizi wake.
Lakini tukumbuke ya kuwa gavana hafanyi kazi peke yake. Ako na maofisa. Kuna wale ambao ni permanent and pensionable, PNP, kama madirectors. Chief officers wanakuja na wanaenda na magavana. CECs wanakuja na wanaenda na magavana. Lakini ile institutional memory ya ukaguzi wa stakabadhi haibaki. I mean, zinabaki pale, haiendi popote. Na ndio sababu kila mara hata sisi kama shirika County Governance Watch tukifanya uchaguzi huwa tunahimiza Council of Governors wafanye handing over na pia wafanye nini? Induction. Lakini shida ambayo imekuwa katika handing over ni the political process. Sababu pengine itakuwaje wewe unakuja ku hand over kwa yule ambaye mlikuwa mnatusiana naye katika mlingo wa kisiasa. Kwa hivyo kunakuwa na bad blood ambayo ina interfere na ina affect zile shughuli. Katika Auditor General pia na Controller of Budget tumewaomba waweke maofisa pale kwenye county, county resident officers, ili hata kuwe na uchaguzi kuna wale maofisa ambao wanabeba ile institutional memory. Uende utaki ku hand over, kuna zile documents ambazo hata maofisa wa Auditor General watakuwa nazo na wanajua. Sababu nafasi ya kutumia fedha za serikali gatuzi ama county government inapeanwa na Controller of Budget, lakini kuna stakabadhi zile ambazo pia wanaangalia. Kwa hivyo gavana kusema ya kuwa ni vitu ambavyo mimi sielewi, nafikiri ni an excuse, na
Response ya magavana kuhusiana na kuweka wale officers katika serikali za kaunti ni gani?
Sidhani kama
Wanania
watakuwa na excuse sababu hawawezi audit, I mean hawawezi hold accountable ofisi kama Auditor General, sababu that's an independent constitutional office. Na gavana haezi sema musilete watu. Ni kama tu Ethics and Anti-Corruption Commission. Wako na regional offices, na whether upende venye wanafanya kazi ama ukose kupenda namna wanafanya kazi, lazima wawe na maofisa pale. Lakini kile kitu ambacho tumekiona, Paul, ni kuwa mawasiliano ama uhusiano kati ya hivi vitengo vya serikali mara mingi havikui vizuri sana, sababu hata unasikia mwakilishi wodi anasema katika serikali gatuzi pale ni same same questions ambazo wao pia wanauliza, lakini swali ni kwa nini hatu take time ili tuweze tuka address zile questions. Tunapoongelelea magavana, kuna magavana pia ambao hawajaitwa na seneti. Gavana kama Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, sababu yeye alipata what is called an unqualified opinion. Documents zake ziko sawa, kila kitu iko sawa. Pengine kama kuna swali ni moja ama mbili ambao pia yeye kama chief executive wa serikali gatuzi ama county government ana take time yake na anawasiliana na maofisa wake na wanamwambia swali limekuja hivi, tuliona imekuwa hivi na tutawaandikia tuwajibu ikuwe hivi, ili sasa kama gavana you also take ownership. Lakini wengine wale ambao tunaona kama wana complain, hatusemi ya kuwa ni kitu kibaya, lakini ni kama wao hawa take time. Gavana kusema ati 7 days ni kidogo, kwani 7 days inakuwa kivipi kama wewe uko kwenye county, ni stakabadhi ambao unaziona kila siku na uko na maofisa? Hata ukiwa Kilifi katika workshop ama conference, haujabebana na machief officer na madirectors na hawa wengine. Nakumbuka nikimalizia ya kuwa hata county assemblies pia wako na kazi kufanya katika these audit issues. Na katika county assembly pia tuko na PIC na tuko na PAC. Kuna County Assembly Public Accounts Committee na pia kuna County Assembly Public Investments Committee.
Committee.
Mbona tusiweze kushughulikia masuala haya? Sababu hiyo report ya Auditor General is one report. Mbona tunangojea masuala yafike kwenye seneti ilhali sisi kama MCAs na serikali yetu na magavana wetu tunaweza deal na haya maswali hapa?
Johnson Friday, sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na hilo na pia kuhusiana na hili swala la magavana. Kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba ingekuwa bora iwapo bunge la seneti lingemuita gavana washughulikie maswala yote katika sekta yote ya jinsi matumizi ya fedha imeendelezwa katika serikali ya kaunti.
Asante.
Nafaa tuangalie jambo hili katika mitazamo tofauti. Mtazamo wa kwanza, utaona wale magavana ambao wamejitokeza kupinga jambo hili kutokufika katika kamati ya seneti ni magavana ambao pengine wako na shida fulani ama kuna audit query ambayo imewekwa mbele yao na wameweza kufika katika kamati hili si mara ya kwanza, si mara ya pili, na mazungumzo ama maelezo wanaopeana hayawiani na zile documents ambazo ziko katika ile kamati. Kwa hivyo wanapata wakati mgumu sana kuenda kujieleza na pengine hawana ushahidi kueleza kadri walivyotumia fedha zile. Na kwa mfano ukiangalia, mwenzangu amesema kwamba gavana wa Makueni hajawahi fika katika kamati hizi kujieleza ama kusema mambo kama yale na yale, na unapata kwamba kuna wale wameweza kufika katika kamati hii mara 6. Nilikuwa natazama juzi yule gavana wa Bungoma akijieleza kadri ya pesa zile ambazo the deductions, statutory deductions hazijawahi peanwa ama hazijawahi kuwa remitted, na alikuwa na wakati mgumu sana kujieleza. Kwa mfano sasa akiwa na wakati mgumu ule, alafu kesho tena aitwe, kama mwanadamu uta develop what we call resistance. Utaona kwamba ninaenda kupigwa msasa zaidi na pengine naweza teleza zaidi. Kwa hivyo ni sintofahamu tu, na kile ningeomba ni kwamba kila kitengo cha uongozi kimewekwa katika sheria. Seneti ina operate kupitia sheria. Magavana wako na sheria zao. Kila mtu afuate sheria na hatutakuwa na hii migongano. Self interests, kama umekosea, EACC kukujia na sheria ichukue mkondo wake pasipo kuleta maneno mengi yasiyo ambayo hayastahili. La mwisho, ni kweli kwamba kuna watu wako na ambitions, maseneta, na mwaka ujao watajitosa katika ulingo wa kisiasa wakitaka hivi viti vya magavana, na pengine magavana wanaona pengine hawa maseneta wamefanya kazi nzuri katika kuwapiga misasa na wanaona they are, ni kama threat kwao. Kwa hivyo watatumia mbinu zote kujaribu kufrustrate hawa masenators katika kazi zao, katika utendakazi wao na katika shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo tunasema kwamba kila mtu afanye kazi yake kulingana na sheria. Asante.
Asante sana Johnson Friday kwa kauli hiyo. Nitakuwa narejea na swali lingine, lakini wacha kwa sasa tuangazie jinsi ambavyo Wakenya wanasema pale kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ile swala ambalo tulikuwa tumeuliza pale. Tunapoangalia kwa mtandao wa Facebook, Martin Mato anasema mmoja hataki mwingine akule peke yake. Hilo ni swala la ufisadi. Na Emmanuel Juma anasema fedha tu ni nini kingine, kwani ukiona vile wanasumbuana unaweza dhani ni kwa manufaa ya Mkenya, kumbe ni wao kwa wao wenyewe wanasumbuana, sio kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Johnson Friday, sijui kauli yako ni gani kuhusiana na ujumbe huu?
Kabla maneno haya yaje katika public, nataka kuelewa kwamba huku nyuma kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo hatuvijui.
Hatuvijui.
Na watu wanakula, hiyo ni kawaida, and it is a fact, is a non fact. Lakini pengine mgao wa kukula inaweza leta shida, ndio watu wakaanza kushikana mashati, tukaanza kuona mbwembwe katika public zikijitokeza waziwazi. Na hii ni Kenya, na Kenya kuna mambo mengi. Kwa hivyo sitataka kwenda zaidi kwa hayo kwa sababu sina ushahidi wa kutosha kuweza kusema kwamba watu wanakula na wanakula kiwango gani.
Lakini Paul, pia kumbuka ya kuwa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe mwaka uliopita akiongelesha wale wabunge wetu katika parliamentary group kule State House, aliwasomea akawazomea akawauliza, lakini nyinyi mnajua wengine wenu hapa mnakula hongo, mnachukua mlungula. Hata akawaambia kuna sheria ambayo mlichukua fedha na mukapitisha, akawaambia ile anti money laundering bill, si mnajua? Na wakaanza kusema tunaelewa. Kwa hivyo ni tabia mbaya ambayo haifai iwe hivyo, na ni sababu especially kwa ugatuzi tujue ya kuwa kama kuna shida, yule tu mwananchi ndiye services hazitakuwa delivered kwake, na ni sababu kutakuwa na compromises. Kwa hivyo kama wanakula pesa, wao pia wajiulize, je, ninakula lakini ninafanya kazi yangu kwa njia ambayo ni mwafaka, kwa njia ambayo inawasaidia wananchi ama ni kivipi? Kwa hivyo lazima, namna Emmanuel Juma anasema, Isiwe ni kuwa ni wao kwa wao, sababu tushaeleza ya kuwa kuna sheria ambazo zinazingatia nafasi ya seneti na pia namna magavana watakikana wafanye kazi yao. Naam.
Wacha tuangalie ujumbe mwingine hapa. Plo mzazi, swala la uwajibikaji ndio imeleta mvutano huu. I think Grace alikuwa amezungumzia hilo swala. Adamson Muriki anasema pesa na kutaka kukwepa uwazi. Ile ndio swala ambalo linaleta mvutano.
Ni kweli.
Grace.
Ni kweli, ni kweli. Kama jinsi nilivyosema, unapata manake fedha zikisha kuja kwenye kaunti zinawekwa kwenye pale, governor ndio ako in charge ya kuhakikisha zile miradi yote wao ndio wanafaa kuhakikisha zimefanyika. Kazi ya governor ni kuimplement, kuhakikisha barabara zimetengenezwa, kama ni hospitali ana dawa, kama ni basari zimeweza kupeanwa, kama ni mbegu, kwa sana sana kwenye sasa sisi wenye kaunti zetu ziko kule mashinani, kama ni mbegu zimeweza kupatianwa, kama ni maji imeweza kufikia watu, soko zimetengenezwa, vyoo vya soko viko sawa. Hivyo ndio kazi ambazo gavana wanafaa kufanya. Na hapo sasa ndio unapata wakishaulizwa hizi hela mmezifanyia nini, manake mwaka wa kwanza tujaona kitu, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, inabidi sasa wanaanza kuwa na huo mvutano. Wewe kwa nini unaniuliza? Kwa nini unaniuliza kuhusu hizi hela? Wewe ni nani? Na tumeweza kupata hivi na magavana wengi. Hata ukiuliza wakilishi wodi, utapata gavana kuuliza, unauliza wewe kama nani? Seneta pia akiuliza, unauliza wewe kama nani? O mnanipinga kisiasa, mnataka hiki kiti changu, unajua mara unapata kuna huo mvutano. Kitu ambacho magavana wengi wanakwepa ni uwajibikaji, jinsi ambavyo wametumia zile hela. Na tukiangalia kwa mfano Kenya tuna magavana 47. Wote hawajaitwa kwenye pale seneti. Na ukiangalia ambao magavana ambao wameitwa pale seneti, nataka kama nyinyi wanahabari muangalie hizo kaunti, zile shida ambazo wananchi wanapitia. Maanake inamaanisha hela nyingi hawawezi kawajibika jinsi ambavyo wamezitumia. Hiyo mnataka muangalie. Wa magavana wote ambao wako huku kwenye mitandao na kwenye media wakisema maseneta ni wabaya ama ma MCA wao ni wabaya, angalieni hizo kaunti. Shida ambayo mwenye nchi aliyepiga kura nayo ipitia ni nyingi sana.
Asante sana kwa kauli hiyo Grace. Wacha tuchukue ujumbe mwingine wa mwisho kisha tusikilize jinsi ambavyo seneta wa Meru anasema. Abel Arimba, mrengo unaoegemea wa kisiasa. Mrengo wa kisiasa. Na pia hili ni swala ambalo lilikuwa limetajwa, baadhi ya magavana wanasema kwamba sijui chama cha ODM, maseneta wanatoka chama cha ODM. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tusikilize seneta wa Meru Kathuri Murungi anasema nini kuhusiana na swala hili.
Tukiwaletea pesa governors wetu wapendwa, ndugu zetu, dada zetu, mbona tena ukiitwa kwa Senate unaanza kupiga nduru, unasema umekuwa harassed, unasema umeitishwa hongo? Kama unajua amekuitisha hongo na yeye ulishiriki, kama ulipeana pia ulishiriki, na kama hujapeana, mbona usipeane hayo majina yao? Kama una ushahidi upeane hayo majina au senators kwa DCI, upeane kwa EACC ndio waweze kufuatiliwa na kujibu mashtaka. Kwa hivyo usiwacha kisingizio ya kwamba Senate wanakudai pesa. Lakini niwaambie, hata ukijaribu namna gani, hakuna vile utaepuka kufika kwa Senate. Ukitaka usifike kwa Senate, jiuzuru mara moja, watu wako deputy governor achukue na yeye aendeleze kazi, sababu hata ukijiuzuru hatutarudi uchaguzi, katiba iruhusu turudi uchaguzi kwako.
Naam, ndio kauli yake seneta wa Meru. Kevin Osido anasema kwamba yule gavana ambaye analalamika basi ajiuzulu.
Kwa hakika nakumbuka ya kuwa kitu kimoja ambacho kwangu kinanishangaza ni kuwa hawa watu wote wanajuana, magavana na maseneta wanajuana, sababu wako kwenye ulingo wa kisiasa, wako kwenye hizi political parties. Na sikumbuki kama kuna gavana yeyote ambaye alichaguliwa katika independent party ticket kama independent candidate. Yule ambaye alikuwa Kawira nafikiri walim impeach. Katika maseneta hakuna yeyote ambaye alichaguliwa katika kama msimamizi mwenza, I mean mwenzake ama independent candidate ya.
Kwa hivyo wote wanajuana. Na Meru Senator Kathuri akiongea hivyo, nafikiri ni yeye pia kuna kitu ambacho anakifahamu. Kwa hivyo njia pekee tu ambayo unaweza kosa kuchapwa, kupigwa msasa kama gavana ni kujiuzulu, na ni sababu sheria ishasema ya kuwa as long as wewe ni sitting governor na kuna masuala ambayo Auditor General ameyapika ama ameona katika stakabadhi zako, lazima utafika kwenye seneti, na ni sababu seneti ndicho chombo ama kifaa ambacho tunatumia kisheria kuhakikisha kuwa magavana wamepigwa msasa. Chombo kingine ni county assemblies, ya? Na pale pia kuna shida tu, sababu tumeona kama hata magavana wengine pia wanakuwa under siege na county assemblies, sababu wengine
Wawakilishi wadi
mawakilishi wodi wengine pengine wanapelekwa kule, sijui mnaenda Singapore, wengine wanapelekwa Siala Resort Kisumu, wengine wanapelekwa Mombasa. Ni compromises ambazo kisheria haziko, na ndio sababu katika stakabadhi zingine wanaulizwa, lakini mulienda trip na kwenye pasipoti haikupigwa, huyu alipataje ya ticket, alivukaje akaenda huko? Na ni sababu ni vitu ambavyo hata mnapoketi kama viongozi muweze mkaona venye mtakula pesa, mjiulize pia, sababu watu nafikiri wanasema wajinga waliisha Kenya. Lazima ujiulize, tukiulizwa maswali tutaweza kuzijibu aje? Kwa hivyo nakubaliana naye kiongozi ya kuwa kikishindikana, tafuta amani kwenye kuzi.
tukuzijibu namna gani? Basi ujiuzulu. Johnson Friday, hisia zako ni zipi kuhusiana na kauli hiyo kwamba magavana wengine wajiuzulu?
Mimi ninataka kukubaliana na matamshi wa seneta wa Meru kwamba hauwezi kuepa, kwa sababu ukiangalia kikatiba Senate imepewa yale mamlaka ya oversight, ku oversight counties, na mojawapo ya kazi ya ku oversight ni kupiga msasa kadri county zimetumia pesa zake.
Naam.
Utakumbuka kwamba wakati Senate mashinani ilikuwa katika jimbo letu la Busia, jambo liliweza kujitokeza ambapo gavana alitumia takriban shilingi milioni 4.9 kuweza kutambua kama hospitali ni level 4 ama level 5. Ikakuwa kwamba ikaleta maswali ya audit. How do you, unajibu aje na maswali kama hilo? Kwa hivyo magavana wale ambao wanafanya kazi hawana shida na kuenda
Kamati ya uhasibu.
katika kamati ya uhasibu ya Seneti. Wale ambao wako na tashwishi, wale ambao wako na audit queries ndio wanapata nafasi ngumu kuweza kujieleza katika baraza au katika kamati hii. Kwa hivyo nitakubaliana na seneta huyu kwamba kama hauna nafasi ama unaona ni vigumu kufika katika mbele ya kamati hii, ujiuzulu, kwa sababu sheria inakuhitaji kwamba ukafike mahali pale na ukaweza kujibu maswali.
Grace, kauli yako kwa dakika sekunde 30.
Kwa kweli nakubaliana, kama mimi ambaye nimechaguliwa pia, kama huwezi wajibika kwa mwenye nchi ni vizuri ujiuzulu. Maanake hivi viti ambavyo tumevikalia ni viti ambavyo tumepewa na wenye nchi tuweze kuwafanyia kazi, na wakati wanapokuwa na swali ni vizuri sana kuwajibika, ni vizuri tu kuelezea, elezea vizuri, acha kuwa na ile tunaita defense mode. Elezea tu wa Kenya ama elezea kama ni pale seneti, elezea hivi ndio hivyo hela zilizotumika, tutarekebisha au tuliona hivi haingeweza kutendeka. Na ni vizuri tunafurahia kama sisi, hata sisi wakilishi wodi, wakati maseneta wanapouliza haya maswali, maanake mara nyingi unapata kule wakilishi wodi pia nao wanakuwa compromised.
Naam.
Unapata kwa kweli hizi hela zilikuja, lakini hela hazijatumika kusaidia mwenye nchi, na hatuwezi elezea hizi hela zimeenda wapi.
Zimeenda wapi?
Kwa hivyo tunafurahia sana na tunafurahingi sana wakati magavana wameitwa pale kuweza kuonekana kwamba sisi si siasa, ni kwa kweli tunauliza hizi hela zimeenda wapi.
Zimeenda wapi? Asante sana kwa kauli hiyo Grace. Wacha kwa sasa tuvuke maeneo ya Nyahururu tusikilize wakazi wanasema nini. Laban Muhinda, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze wakazi wanasema nini maeneo haya.
Naam, Kirobi, shukran sana. Na tukizidi kuhusisha wananchi katika mjadala wa siku ya leo, hapa ninao baadhi ya wenyeji wa mji wa Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambao vile vile ningependa kupata au kusikia hisia zao ni zipi kuhusiana na mizozo inayoendelea baina ya magavana na maseneta. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kwa maoni yako, unahisi mivutano inayoendelea baina ya magavana na maseneta inachochewa na nini?
Haya, asante sana. Nikianza kwa majina yangu ni Felix Njuki. Mivutano ambayo inaendelea katika makaunti zetu ni magavana hawataki kuulizwa maswali jinsi wametumia pesa. Magavana wanataka ile freedom yao ya kukua wao ndio wanatumia pesa peke yao bila kuulizwa swali lolote. Alafu unapata katika county government zetu kuna ghost workers wengi sana. Alafu pia unapata senator wanataka wawafinye kidogo juu we have very many senators wana aspire kukua magavana. Naam.
Kwa hivyo unasema kuwa accountability ya magavana ndiyo inachochea maseneta kuweza kuwasukuma?
Accountability hawataki kabisa kuulizwa swali. Unapata kama sasa hapa Nyandarua governor kuna scandal ya uji ya watoto wa chekechea. Huko Kitui kuna scandal ya 18 million almost, pesa inapotea mingi sana kwa mchanga ambayo inatoka huko, pesa za lori ambazo tunajua ni za county government. Mfano mwingine ni pale Embu tunapata dada yetu pale anatumia pesa ya county government kutengeneza summit ya pikipiki. Hilo ni jambo ambalo si mzuri. Alafu akiulizwa anasema atarudisha hiyo pesa. Kama haingejulikana alikuwa arudishe je?
Asante. Nawe bwana, ukikaribia hapa, kwa maoni yako, tumesikia bwana Felix akitoa yake. Wewe unahisi kuwa kati ya gavana na seneta ni nani ana jukumu la kutetea maslahi ya kaunti, na mivutano inayoendelea mara kwa mara ya magavana na maseneta inaathiri vipi utendakazi wa magavana na ustawi wa kaunti?
Asante sana. Let me start by introducing myself. My name is John Nyamai, an economist by profession. First of all, let me state that both the senator and governors, they play a key role. According to the Constitution of Kenya 2010, Article 198 and Article 96, it outlines the roles of both the governors and senators. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, governors works directly to the citizens at the county level, while the senators, they oversee at the Senate. Kwa hivyo wakati ambapo kuna mgongano, sioni kukiwa na shida yoyote wakati Senate inaitana pale kwa Senate wanaita magavana wenye hawajaweza kufanya utendakazi wao vizuri. It is the work and mandate for the senators to call for an audit for the governors who are not working. The governors who are not working, hata wakiitwa pale kwa Senate hawataki kujitokeleza because they know the scandal that they are doing. And it is because of accountability, wajibikaji. My friend has just said that we have men ghost workers at the county government. You find that at the county level, most of the governors wameweka pale ghost workers, they have been paid, but they are not working. The governors, they have employed, they have appointed incompetent chief officers in some of the critical sectors like education and health. Unapata mtu ni CEO wa health, ajuani na mambo ya health, pesa ikiallocatiwa ya madawa, madawa inunuliwi. Kwa hivyo ni jukumu la maseneta kuita wale magavana hawafanyi utendakazi wao vizuri, ili wakaweze kujibu maswali, pesa inaenda wapi. It is the work for the senators. Na ningependa kushukuru Sifuna na watu wako, maseneta wenzako. Finyeni hao watu kabisa. Hatutaki wezi, tunataka watu wanafanya kazi kwa wananchi. Asante sana. Na pia kabla nimalize, hii inasababisha sana unapata we have unpaid salaries. Mtu anafanya kazi kwa county government, but mtu anakaa 6 months without being paid. The education sector has been delayed. The bursaries zina delay. Education sector unapata vitabu hazitoshi katika county level. Na pia unapata development zinafaa kujenga dormitories, zinafaa kuongeza vitabu. Hizo mambo hakuna because of incompetence. Bure kabisa. Au magavana wafinywe.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa mivutano inayoendelea mara kwa mara baina ya maseneta na magavana huenda ikachangia maendeleo katika kaunti kulegea. Hivyo wanataka seneta au maseneta vile vile magavana kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wameweza kuwajibika ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika na matunda ya kaunti. Kutoka kwangu mie Laban Mwinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Kirobi.
Asante sana Laban Muhinda kwa kuwahusisha wakazi wa kaunti ya Nyahururu kuhusiana na mada hii komavu ambayo inaendelea hapa studioni. Wacha nisikilize kauli za wageni sekunde 30 30, kisha nitakuwa nasoma ujumbe hapa. Grace Bahati, sijui kauli yako ni gani kuhusiana na jinsi wakazi wa Nyahururu wanasema?
Hawa wakazi wako sawa kabisa. Hata nafikiri ni kama wanakuanga kwenye county assemblies. Kwa kweli county assemblies zimekuwa vitongoji Ambavyo unapata wafanyikazi wengi au they are not qualified kufanya ile kazi. Na kwa sababu hiyo ndo unapata hata magavana wakienda kule seneti, quote in quote, uchi wao unaonekana jinsi kaunti ambavyo wanazifanya. Manake pia hata wafanyikazi ambao wanafanya kazi nao au kama ni mawaziri ama the chief officer ama sana sana mawaziri na ma chief officer ambao wanafanya kazi nao hawajahitimu kufanyia ile kazi ambayo wanafanya, na kwa mara nyingi unapata pia
Lakini mbona wakilishi wadi msipige kipaza sauti?
Wakilishi wodi tunapiga kipaza sauti, na hapo sasa ndio unakuja unapata si wakilishi wodi wote. Utapata kama vile magavana wengine wanasema sijui kuna maseneta ambao wanaitisha pesa. Unapata pia kuna wakilishi wodi, manake gavana kama Mr. Osido alivyosema, utapata MCA ataambiwa, sawa, usinyamazia ile, nitakulipia tiketi uende Dubai. Nitakupeleka Mombasa.
Wodi yako itachapwa lami.
Nitakupeleka Singapore. Hata mara nyingi unapata hawafanyiwi kazi kwenye wodi. Manake ukiongea magavana wengi wanakosa kufanya kazi kwa wodi yako. Manake wako wataenda waambie walio mimi nimepigwa huo msasa, wameenda kwenye wodi yangu kwenda kuambia watu, huyu MCA wenu ni mbaya, huyu MCA wenu anipi heshima, huyu MCA ako hivi na hivi.
Anakuharibia ground.
Anakuharibia ground, ndio manake yeye kuendelea na ile kazi ambayo yeye amezoea. So unapata hiyo ndio kazi ambayo nyingi sasa maseneta imekuwa ngumu wengi kupewa hiyo hongo. Manake MCA wengi wako sawa kupelekwa Dubai, wao watanyamaza na watatulia.
Osido.
Pengine nikiongezea hapo, pia kuna upungufu katika ujuzi wa wale county assembly members. Sababu kumbuka ya kuwa kukagua stakabadhi za makaratasi za fedha pia unahitaji ujuzi fulani. Sio mtu yeyote tu anaweza fanya kazi kama huu, na ndio sababu hata katika seneti uona ya kuwa yule mwenyekiti wa County Public Accounts Committee ni yule ambaye ana ujuzi kama Senator Moses Kajwang'. Yeye amekuwa ni accountant, is a qualified CPAK holder, nini nini. Na pia wale ambao wako pale ni watu ambao wana ujuzi fulani. Mheshimiwa Edwin Sifuna ni wakili, anaelewa pengine effects za ubadhirifu wa fedha za mwananchi etc. Kwa hivyo katika County Assembly pia lazima tutie nguvu ili tuvute soksi zetu juu ili tuweze tukawafanyia capacity building, waelewe audit process. Unajua ukiambiwa kitu kama unqualified opinion inamaanisha nini? Ukiambiwa ya kuwa you have an adverse opinion inamaanisha nini? Ukiambiwa tengeneza responses kwa management letter, unaona management letter ni nini na inamaanisha nini na ni vipi ninajibu. Sisi kama shirika mwaka wa 2024 tulianzisha uhusiano kati ya ofisi ya Controller of Budget, Auditor General na Ethics and Anti-Corruption Commission ya kufika kwenye ground kule kwenye vijijini mashinani, ili tuweze tukawa invite, tualike hao maofisa waongee na wananchi, na ni sababu hizi ripoti zingine ni kubwa sana.
Mashinani.
Umesikia gavana akisema unataka nibebe boksi 20 na ni sababu ni stakabadhi nyingi sana. Kwa hivyo action kama hii inawasaidia wananchi pia waweze wakainteract, waelewe hizi ripoti ili hata wakiona kama kuna maswali naulizwa pia wao wanakuwa na ujuzi fulani. Katika county assemblies bado nangojea sana nisikize County Assemblies Forum watasema nini kina Bahati, na ni sababu wao pia wako na shughuli ya kuhakikisha ya kuwa PIC kwa wao hiyo public investments, I mean Public Accounts Committee katika County Assembly pia lazima waongee, watuelezee wako na ujuzi.
Watasema nini kuhusiana na hili swali?
Je, ni kwa nini tunaona kama drama inajitokeza kwenye seneti na ni drama ambayo hatuioni katika counties pale?
Counties. Johnson Friday.
Ukisikiliza kadri wananchi wanavyozungumza, matamshi yao na mazungumzo yao yanawiana na msemo unaosema kwamba wajinga wameisha Kenya. Unatambua ya kwamba wako na information, Wanajua kile ambacho kinapaswa kufanywa na gavana, kile ambacho kinapaswa kufanywa na seneti na kile ambacho kinapaswa kufanywa na mwakilishi wodi. Kwa hivyo cheche hizi ambazo zinazidi kuibuka, wananchi anajua mwenye makosa ni nani na mwenye anatekeleza kazi yake ni nani.
Naam.
Na katika lugha za mtaa ile zinaanza kupigwa na magavana na mnasema kwamba injection, wana inject sawa. Na ningeomba kwamba seneti isilegeze kamba. Na ukisoma ile ripoti ambayo taarifa ambayo imetolewa na Spika Jefferson Kingi, imepuuzilia mbali yale zile tetesi za magavana. Na ukiangalia wale magavana ambao wanapiga kelele ama wako na shida na kamati hii ni magavana 10 peke yake. Ukienda kuangalia wako na shida na nini, ni maswali ambayo hawajajibu katika ile kamati. Kwa hivyo ni jambo ambalo kadri siku zinavyosonga hapa mbele tutaweza kuona mbivu na mbichi na tutaona mwenye makosa ni upi, lakini sheria nayo inasema kwamba lazima waajibike mbele ya kamati ya seneti.
Mbele ya kamati ya seneti, kumaanisha mtego huo hawataweza kukwepa.
Ndio kabisa.
Na mtazamaji, kumbuka pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia kwenye nambari yetu ya simu ambayo inapatikana pale chini kwenye runinga yako, na tutakuwa napokea simu hapa studioni nisikilize jinsi ambavyo wewe unavyosema kuhusiana na mvutano huu ambao unaendelea na itaathiri namna gani swala la utendakazi katika serikali za kaunti. Naarifiwa kwamba kwa sasa kuna mtazamaji ambaye anapiga simu. Halo.
Halo,
Naam, karibu sana kwenye mjadala kuhusiana na mvutano wa magavana na maseneta. Hebu tueleze majina yako kamili na unatoka maeneo gani na mchango wako ni upi?
mimi naitwa Lutomia Titus,
Naam.
natoka Kakamega County, Malava Sub County.
Kapkarwa, naam.
Mimi nawapata vizuri kwa hiyo mjadala wenu
Naam.
ile ambayo mnaongea, hata mimi ni hapa wa Kakamega, lakini maneno ya magavana hata hapa kwetu hii miaka 3 tuchaona pesa Kakamega County imefanya nini, especially Malava Sub County na Lugari Sub County, hakuna kitu kabisa. Huku ni mvutano tu wa ODM, hawa Wapuru, hawa wa nani wanapina bwera, lakini maendeleo hapa katikati, barabara zimeoza, shule kuna madaktari, pesa hakuna, madawa hakuna kwa hospitali. Sasa seneti ifanye tu kazi vile inafanya hivyo, seneti ifanye tu kazi, waanza na hapa kwetu Kakamega County. Sisi tunaumia kabisa, barabara zimeoza, hakuna kitu penye Oparanya aliwachia. Tuko tu hapa hapa, hakuna kitu inaendelea, ni kusema tu tuta sina, hakuna kitu kingine.
Na shughuli ya maendeleo iko namna gani katika maeneo hayo ya Kakamega?
Nakwambia barabara, hakuna barabara yenye imejengwa hapa Kakamega yenye inasandikwa hii lami imejengwa ya Fernandes Barasa. Na shule wanafunzi ndio hao kwa barabara. Matao hospitali ukienda Malava unaweza fikiria ni dispensary. Matao hospitali imeoza, hakuna kitu, na ilikuwa iko level 4, saa hii sijui ni dispensary. Sasa Malava sub county ndio iko poa kabisa na Lugari. Na tunalaumu tu president anafanya kazi yake mzuri, lakini sisi maendeleo magavana ndio wanatua, lakini President Ruto yeye ako sawa, miradi yake anafanya, lakini hao wa China hawa ndio wanatufinya sisi.
Asante sana. Hapo ndio kuna kizungumkuti. Asante sana Titus kwa kupiga
Hawa tu wa China hawa magavana ndio wanatuaibisha.
ndani
Na kwanza ni MCA. MCA wa Kakamega County kazi yao sio kazi yao, wanaendanga hata bunge kufanya nini bunge la Kakamega?
ndani.
Hakuna kitu wanafanya kabisa hao MCA. Kazi yao ni kuapprove tu huyu gavana, lakini hawezi hata toa hiyo impeachment motion. Wanawapelekanga tu hivi hivi hivi, hakuna kitu wanafanya. Ni kuamuka sio unaenda Kakamega County kukula allowance ya kazi gani, hawezi akilisha mwananchi.
Naam. Asante sana Titus kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa.
Nyinyi mnafanya kazi mzuri, napenda Radio 47.
Kwa huyo.
Grace, kuna lawama ambayo imetolewa kwa wawakilishi wadi, wanakula allowances.
Yeah, ni kweli. Ni kweli na ndiposa nimesema mara nyingi na ni vizuri pia Wakenya waweze kuelewa kazi ya MCA na senator ni moja, ku oversight governor. Sasa sisi kama ma MCA sasa tutakuja kumoversight kwa ward yangu sasa na oversight kwa hiyo level ya ward na pia nakuja kumoversight at county level. Ba sasa naye senator kama kwetu Machakos, senator lazima asimamie kufanya oversight ya ward zote ambazo kama Machakos ni 40. Sasa Wakati waheshimiwa ma MCA wengi na ma MCA, kuna ma MCA watakuwa intimidated na governor. Kwa kweli mimi sitauliza, maanake nikiuliza ule msasa ambao nitapigwa na ule gavana, sina nguvu ya kupigana naye. So unapata mara nyingi ma MCA wengi wananyamazia. Nimekuwa hata nikiona across Kenya kuna mahali unapata wodi zingine wanakuja kunyang'anywa shamba, lakini niko mna mwakilishi wodi, na kwenye hizo nikiangalia hata kwenye runinga na ni unapata hata mwakilishi wodi hayuko pale kutetea wale waliompigia kura, manake hii shamba inaenda, manake shamba ni kitu ambayo imedevolve. Kwa hivyo ni vizuri sana kama wawakilishi wodi pia sisi kuwajibika.
Naam. Kuwajibika. Naam, shikilia hapo Grace. Wacha tusikilize simu hii kutoka maeneo ya Vihiga. Baraza, hello.
Hello.
Naam, mchango wako ni upi kuhusiana na mvutano ambao unaendelea kati ya magavana na maseneta?
Okay, asante. Kwanza naitwa Eliud Barasa, natoka Vihiga County, eh?
Naam.
Na jambo la kwanza ni kwamba Vihiga County, unajua, imekuwa mojawapo ya kaunti ambazo zime na tukaangalia kwamba kuna misappropriation fulani zilitajwa pale, hiyo sherehe milioni 5, sijui mambo mengine mengi. So mimi kama mkazi wa Vihiga, jambo la kwanza ni kwamba kazi ambayo Senate imefanya iko sawa kabisa na iko shwari. Kwa upande wa MCAs tunawalaumu sana huko kwa ground, kwa sababu kuna vile ambavyo hawatekelezi yale majukumu kulingana, kwa sababu ukiona kwamba mambo yamefika kule Seneti, tulikuwa tunatarajia tuyaone kwanza hapa kwa kina MCAs, lakini ikionekana kwamba hatujasikia chochote kwa MCAs, lakini mambo yameenda yakatolewa Senate, ni kumaanisha kuna vile hao watu wa wamewekwa kwa mfuko na serikali. So kuna vile ambavyo hawa MCAs, kuna vitu ambao hawatekelezi yale majukumu kwa sababu labda wako kwa upande wa gavana wanajua ile kununuliwa, na sababu hata ukikuja kwa ground Vihiga peke yake, Vihiga County ni kaunti ndogo sana, ni kaunti ni among the smallest counties kwa hii 47 counties.
Naam, Baraza, hatukupati vizuri na katika, hebu songa sehemu kuna mtandao kidogo.
So ndio nasema ukiangalia mambo ya maendeleo ya Vihiga yako chini sana.
Ah.
Maendeleo yako chini sana na wakati mwingi tuna expect hii mambo ya oversight ya county assembly tutetee kama wananchi, lakini hao watu hawatekelezi mambo yao kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia mambo ya hospitali bado tuko chini, ukiangalia mambo ya elimu bado tuko chini, ukiangalia kila kitu, si barabara, si maji.
Naam.
Wakazi wa Vihiga, hata ukiangalia media juzi, kuna watu wanapiga nduru kwa barabara juu ya maji hakuna. Na wakati hii serikali iliingia ilituambia kwamba inakuja kutengenezwa. Saa hii huyu gavana anamaliza miaka 10 ofisini na hakuna kitu ambacho kazi yake ni kupiga sheria hapa. Sisi hatuwezi ogopa kumwambia kama vijana, kwa sababu lazima tumwambie ya kwamba hakuna kitu amesaidia watu wa Vihiga.
Naam.
So ile kazi ambayo Senate inafanya, especially ile Public Accounts Committee, ile kazi ambayo Senate inafanya kazi nzuri na ishikilie hapo hapo, isiwahi banduka hata kidogo, na isiwahi tishwa na magavana ambao wanapenda kutumia vibaya mali ya umma, mali ya serikali.
Naam. Naam.
Wasiwahi tishwa na watu kama wale, kwa sababu sisi kama wananchi tuna back up hiyo committee iendelee na kazi vile inavyofanya, na kuhakikisha kwamba wale ambao wameharibu pesa za umma wakamatwe hapa Vihiga, wakuja hapa Vihiga, kwa sababu watume wale serious auditors, kwa sababu there is a day wanatuma auditors hapa Vihiga, ni kama wanakuja wanakuwa diverted into vitu zingine zenye hazifai, lakini wakituma serious auditors ni kwamba ifanyike hapa Vihiga, hizo pesa ambazo zimetumika vibaya lazima zirudishwe na hao magavana.
Naam. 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 Asante sana Barasa, ukiwa maeneo ya Vihiga kwa mchango wako. Ametoa kauli nzito sana Usido, na ningependa pia kusikiliza kauli yako kuhusiana na kile ambacho Baraza amesema. Amelalamika swala la maji, amelalamika swala la elimu, swala la health, na anasema pia wawakilishi wadi hakuna chochote ambacho wanafanya. Kwa hiyo amekaribisha auditors waelekee Vihiga kufanya ukaguzi.
Ningependa kumwomba Bwana Baraza kwanza apige simu tuweze kuongea kwanza.
Baraza.
Namba ni 0720576696.
Naam.
Apige simu tuta
Unaweza ukarudia namba hiyo?
0720576696.
Naam, asante sana. Shikilia hapo, kuna Geoffrey mwingine mpiga simu hapa. Halo Geoffrey kutoka maeneo ya Kericho. Halo.
Hello, Paul Kirobi, habari ya mchana.
Salama kabisa, uko mzima?
Mimi niko mzima, wewe je?
Pia mimi niko salama. Mchango wako ni upi hapa studioni?
Okay, so wacha nikuwe brief na niseme hivi. Kuna msemo huwa inasema kwa Kiingereza, huwa inasema to whom much is given, much is expected. Na tumai ushaisikia msemo kama huo kwa Kiingereza.
Bila shaka.
So mimi swali yangu ninakuanga nao magavana, wewe umepatiwa rasilimali ama umepatiwa rasilimali ya wananchi utumie vizuri, lakini ukiitwa uambiwe now account for the billions of shillings that you've been given, unaanza kuona ati ni blackmail, unaanza kusema oh, sijui tunaonewa, oh, sijui tunaitishwa hongo and nini.
Naam.
If you are very clean, ona mtu uko na shida kwenda kwa Senate ama kwenda kwa hiyo committee, you explain vile umetumia pesa yako. Mimi sijai understand hiyo kitu kabisa. So mi nataka tu kuambia hao senators waendelee kufanya kazi yao without any fear or without any favor.
Naam.
But kitu ningetaka kuuliza huyo Kevin Osido and the other gentleman, because I believe they are policy experts.
Naam.
Isn't it high time we rethink about mambo na devolution? Because 13 years since its inception of devolution, mimi sijaona any changes kwa ground kabisa. Ama let me put it another way. What if governors watakuwa wanakuwa appointed? Governors wana apply for these positions, wanaenda for interviews, wanakuwa vetted, wakikubalika wanakuwa appointed kama vile tunaona CSs wakifanyiwa.
Naam. Naam.
Alafu at the end of the day kama wafanyi kazi, hiyo impeachment pia inaletwa, alafu wanakuwa fired. I think it will be that easy. So Kevin Osido and the other gentleman, what do you think?
Naam. Naam.
Alafu MCAs tu wabaki, MCAs tu wabaki na senators wabaki, lakini governors wakuwe strictly nominated, wakuwe strictly appointed, not voted. Yes, ningetaka kujua mchango wao kwa hiyo ni nini kindly.
Naam, asante sana Geoffrey. Osido, kuna swali ambalo limeulizwa pale.
I thank you.
Yeah, kwa hivyo pengine kabla niingilie maswali yake Geoffrey, nilikuwa namwelekeza baraza ya kuwa katika mfumo wetu wa governance ama niseme wa ugatuzi umempea mwananchi nguvu sana, na katika katiba yetu huwa tunasema nguvu zote zile ambazo ziko kwenye katiba hii ziko kwenye mkono wa nani?
Naam.
Wake mwananchi, na naweza zitumia directly ama indirectly.
Mwananchi wa
Na pengine katika upigaji wa simu tutawasiliana na baraza kama pengine amewahi enda katika zile mikutano za bajeti ama za CIDP ama za ADP, ama kama pengine amewahi enda katika serikali yake, I mean county assembly, kama wao wale wawakilishi wodi wanajadiliana pale. Na ni sababu lazima sisi kama wananchi pia tujue ya kuwa tuko na nguvu. Na ni sababu sisi ndisi tunawapigia kura hawa wawakilishi wodi. Magavana pia ni sisi ndisi tunawapigia kura. Kwa hivyo lazima tujitokeze katika ule mfumo wa agonizing na tuanze kuorganize, yani tujipange, sababu kutojipanga ni kupangwa. Na kama shirika la County Governance Watch sisi tumeweza kushirikiana na wananchi katika certain organizations.
Naam.
Tuko na zile tools ambazo tunaziita Citizen Action Groups. Hawa ni wananchi tu ambao wana upenzi na tena wako na haja ya kuhakikisha kuwa zile services ambazo baraza anaongelelea, maji, elimu, mambo ya afya umefanyika. Na hawa ndio wale ambao mara mingi wanatupatia information. Kama pengine kuna kitu kimefanyika pale, tunasaidiana na wao kwa kuandika letter of question, wanapiga picha, tuna attach pale, tunafikisha. Kama kuna petitioning, tunasaidiana na wao, wanajipanga, wanaweka sahihi zao, tunafikisha malalamishi kama haya. Na mara mingi tumeona kama serikali zetu nyingi sana zinazingatia zile stakabadhi ama zile barua ambazo wananchi wanaandika. Kwa hivyo baraza, ningependa kama tunaweza ona kama huko Vihiga Pia kitu najua tuko na watu ambao tunafanya na wao kazi kule na tungependa kuwa link na baraza ili waweze wakasaidiana na wao. Katika swali lingine lenye limeulizwa na Geoffrey, anasema ya kuwa devolution imekuwa na issues. Na nimekubaliana na yeye haswa sababu katika tuko na sheria ambayo inaitwa County Governments Act. Katika schedule nafikiri ni 37, magavana wanaitwa Chief Executive Officers. Na Chief Executive Officer ni mtu ambaye amepewa alitumia mfumo wa kusema to whom much is given much is required.
Much is expected.
Tumeona hata katika hizi kampuni zetu ma CEO hawafanyi kampeni. Ma CEO ni watu ambao advert inawekwa, wanafikisha lengo la kuwania kuwa Chief Executive Officer, alafu kuna bodi, a board ambayo inakagua zile CV. Katika mfumo wetu wa devolution wanaitwa County Public Service Board. Nao pale kuna shida sababu CPSB yetu ya Kenya, County Public Service Board, hawa ni watu ambao mara mingi tunaona kama appointment zinafanywa na nani? Na gavana.
Na gavana.
Na ni sababu gavana katika mfumo wetu wa devolution hawi appointed, ni mtu ambaye ni CEO lakini anakuwa CEO through a political process. Sasa political process is a dirty process, sababu hapo ndipo lazima aibe pesa kama ni first term governor. Kwa wale ambao wanataka kuiba pesa ya mwananchi, aibe pesa kisha ya kuwa ameitumia kwa kukampeni ili aweze akachaguliwa tena. Kama ni second term governor, akisha ya kuwa ameiba pesa kwa wale ambao pengine tunaona kama wanatumia gap process kama hiyo, ili akisha serve kama second term governor arudi awe senator, ili maswali sasa ikiulizwa kama haya, yeye atakuwa pale seneti. Huyu gavana wa hiyo kaunti akikuja nasema mimi ndio nilikuwa gavana na sasa hii tunaweza pitia tupitishe. Na ya pili, kwa hivyo kisiasa hatuoni kama itatusaidia sana na itabidi pengine tubadilishe katiba yetu, na nimefurahi sababu tuko na NADCO process na kuna kamati ambayo inaitwa Committee on Implementation of the NADCO process ambayo inaongozwa na Senator Daktari Agnes Zani. Ningewahimiza wananchi wakikuja pale kwenye katika hizo town halls tujitokeze, tuwaambie namna tunapigia magavana wetu kura haifai iwe hivyo, sababu unampea mwanasiasa fedha mabilioni, pesa mabilioni, na yeye ni mtu ambaye ako na interest ya kukuwa mwanasiasa.
Ya kukua mwana
Kwa hivyo ile nafasi ya kukufanyia kazi kama mwananchi inakuwa ni ngumu sana. Kumbuka ya kuwa hata huyu mwananchi hawezi impeach huyu gavana. Governors wanakuwa impeached na county assemblies. Kwa hivyo we hata kama shida zako ziko pale, services hazikuwi delivered, the recourse is very limited.
County Assembly.
Sababu
Unaposema tubadilishe katiba, tunahitaji kuenda katika referendum ama tunahitaji kutumia NADCO report?
Of course ultimately ukiangalia zile recommendations za NADCO, zingine zao lazima zitaenda kwenye referendum. Na tukielekea uchaguzi sidhani kama tutakuwa na nafasi kama na pengine kisiasa, sababu sasa this is not a political conversation, lakini zingine lazima zitafika katika desk ya wanasiasa wao wajiulize, tukifanya uchaguzi tutaweka referendum question pale kama seventh ballot, ili Wakenya wakipigia kura Mheshimiwa Rais, women rep kina Zora, na sababu yeye atapigiwa kura, tuweke another ballot paper number 7 ya referendum, ama tufanye kivipi? Ama pengine tuvuke tumalize huu mfumo wa 2027 alafu within the first 2 years tufanye referendum. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na nimefurahi sababu wananchi are awake. Wanaelewa, wanaona na wanasikiza. Wao wajue ya kuwa wakati utakapofika wa kupiga kura wajiulize ni nani ataweza kuprotect services zetu through zile fedha ambazo wanapewa.
Mali ya umma.
Na mwisho ukiniruhusu, wao hawa wawakilishi wodi pia lazima wajitokeze, watangamane na wananchi haswa katika masuala ya kutengeneza bajeti, sababu wengi wao pia hawafiki pale.
Kutengeneza bajeti.
Sheria imewapea nguvu kuorganize na kuhakikisha ya kuwa wananchi wamesikizwa, lakini namna wanafanya ile shughuli, Paul, sidhani kama ina appreciate ile time ya wananchi. Wanafika pale na documents, Kubwa kubwa, alafu unaambiwa we have 10 minutes, ukishamaliza hapa lazima tuende pahali, tuende kule. Kwa hivyo mwananchi anashangaa, sasa hii ni sarakasi gani tunafanya? Kwa hivyo hata katika county assemblies lazima pia tujiulize, wananchi wanapokuwa na shida na magavana, sisi kama oversighters wa magavana tutaweza kuwa strengthen ili sauti yao isikike kivipi?
Asante sana kwa kauli hiyo. Johnson Friday, kauli yako kuhusiana na mapendekezo ambayo yule mkazi Geoffrey amesema ni yapi?
Ukisikiliza mpiga simu wa kwanza na wa pili, jambo ambalo linajitokeza kwa wazi ni kwamba maendeleo ama kazi ambayo magavana wanafanya katika mashinani haionekani. Na ukitaka kuelewa kwa sababu pengine hawawezi kufeel ama kuhisi maendeleo yanafanyika ni kwamba wakati kampeni zinapoendelea unapata pengine mimi kama Johnson niko na maono, niko na mipango kabambe ambayo zinaweza kufanya kazi kaunti yangu ikaweza kusonga mbele.
Naam.
Lakini sina hela za kufanya kampeni. Pale ndio mabwenyenye wanajitokeza, wanasema mimi nitakupatia hela fulani, kiwango fulani. Ukipita huu ndio utakuwa mgao wangu.
Unirudishie.
Mimi nitachukua hiki, nitachukua kile. Kwa hivyo unapata ninaposhinda uchaguzi, ninapoingia katika ofisi, sina uwezo wa kuchagua wale watu wako competent. Kwa sababu wewe bwenyenye ambao ulinipatia pesa, ushanipatia mtu tayari. Na ule mtu ako pale kuangalia matakwa yako peke yako. Kama ulinipatia shilingi milioni 50, anataka hakikisha kwamba zile shilingi milioni 50 zimerudi na faida yake. Kwa hivyo mimi sina uwezo wa kukutimua kazini, kwa sababu nikikutimua nitakuwa ninakosea yule ambaye alinifadhili. Na kwa nafasi nyingine tunapata kwamba pia mimi ambaye sikukuwa na kitu ama sikuwa na pesa za kuweza kuweka katika kampeni yangu, inafika ni wakati sasa wa kuweza kurudisha na kujiandaa kwa uchaguzi mwingine. Kwa hivyo tunapata kwamba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili inakuwa ni kwamba
Kurudisha pesa.
kurudisha pesa kwanza. Mwaka wa tatu na wa nne ni kutafuta pesa za uchaguzi ujao. Sawa? Inakuwa kwamba ni cycle inaendelea inaendelea. Na tukifika mwaka wa tano tunaona kwamba hakuna kitu cha maana kimefanyika katika gatuzi zetu. Alafu ukiangalia pia ushirikishi wa wananchi. Tangu devolution ilipoanza tumeona kwamba wananchi wameendelea kuwa wakiwa wakimakinika. Hizi mikutano ambazo mwenzangu alikuwa anazungumzia, wanaenda, wanatoa maoni yao, wanatoa mapendekezo yao, lakini unapata wale wanaporudi katika kuandika final reports, yale mapendekezo pengine hayapatikani katika the final draft. Na unapata imebadilishwa, na unaona wananchi wakati siku zinaposonga wanaanza kususia kuja katika mikutano.
Imebadilishwa. Kumaanisha tunafaa kurethink kuhusiana na devolution.
Devolution iko na changamoto zake. Lakini ukiangalia katika kaunti zingine, kwa mfano juzi nilikuwa nasoma gavana wa Kiambu ametengeneza hospitali 5 ambazo ni level 4 na level 5. Unajiuliza huyu gavana anapata pesa wapi, na gavana pengine wa kaunti nyingine anatoa pesa wapi?
Wanatoa pesa wapi?
Kwa hivyo it narrows down, inakuja kwa mtu mwenyewe, the competency levels zako kama mtu. Je, unaweza kusimama na ukaweza kutekeleza kazi yako pasipo na ushawishi, pasipo na ufisadi, na ukaweza kudeliver kwa ile mandate ambayo ulichaguliwa. Ndio.
Kabla sijasoma ujumbe mwingine, kuna hili swala ambalo Osido alikuwa anazungumzia hapa kuhusiana na appointment of governors.
Yes.
We should not make it a political process kwa sababu siasa imechangia zaidi wananchi kutopata huduma.
Inaweza kuwa ni ukweli, kadri inalingana unaiangalia kutokea.
Wewe kama mtaalam.
Sisi ni nchi ya demokrasia. Na demokrasia inasema ya kwamba tukaweza kuchagua viongozi wetu. Labda sasa tukitaka kuenda mrengo huo itabidi tubadilishe hicho kipengele ambacho kinasema kwamba Kenya ni nchi ya kidemokrasia na tuingie katika mrengo mwingine ambao unaturuhusu kuchagua viongozi wetu katika nafasi ama katika kulingana na kila alikuwa akizungumzia. Lakini kwa sasa everything is political. Kila kitu ni mwanasiasa.
Kila kitu ni cha siasa, na kuna wakati mazungumzo yalikuwepo kwamba kama kaunti ya Nairobi tunahitaji maneja ama tunahitaji mwanasiasa, lakini ukiangalia ile process ambayo inatumika kuweza kufikiria kiongozi ule, yote ni political process. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba gatuzi hazifanyi kazi, lakini kwangu nita narrow down na niseme kwamba inategemea mtu yule ambaye amechaguliwa, whether ni manager ama ni mwanasiasa.
Mtu ambaye amechagua. Grace.
Kwa kweli serikali ya ugatuzi, kama mimi mwakilishi wodi naweza sema ugatuzi hujaweza kufanya kazi kama jinsi tu Wakenya wamepiga simu kueleza kwa miaka 15. Kuna vitu ambavyo kama Wakenya wafai kuwa wakiteseka kule mashinani. Na jinsi wataalamu wa katiba wamesema ni kwamba mimi ningeulizwa kama mtu ambaye nafanya kazi kwenye kaunti, tungeweza kubadilisha gavana kuwa hiyo CEO, isikuwe mtu wa kupiga, isiwe mwanasiasa. Itakuwa rahisi sana sisi kama Wakenya kuweza kupata maendeleo kule mashinani. Hili ni kwa sababu utapata mara nyingi kama huyu gavana ni wa chama fulani cha siasa na kuna wodi ambazo hakupigiwa kura, unapata mara nyingi atakuwa mimi huko sifanyi kazi, manake hata nikifanya kazi hata kunipigia kura, kwa hivyo kwa nini niende nikafanye kazi kwa hiyo wodi? Utapata mara nyingi atasema huyu MCA wao akuchaguliwa na kile chama changu, alichaguliwa na chama kingine, hadi siku ile watatii waseme watapigia chama changu kura, ndio tutaweza kufanya maendeleo kule. Hata ukitazama, hata wakati kumekuwa na by election, ulikuwa unaona magavana wengi wakisema kama mnataka mpate maendeleo lazima mpigie huyu mtu wangu kura. Sasa unapata kumekuwa na siasa nyingi sana, na magavana wengi wamechukulia maendeleo ya wananchi ni kama lazima waabudiwe, lazima wabembelezwe, lazima umsifu ndio uweze kupata maji pale mashinani. Wananchi lazima msifu huyu gavana, lazima mwabudu, mwende kwa ofisi mumpigie magoti. Tafadhali gavana, tunaomba maji.
Naam.
Tafadhali gavana, hatuna dawa kwa hospitali. Tafadhali gavana. Hivyo ndo magavana wengi wanataka. Sasa unapata maendeleo kule mashinani hayafiki. Kwa hiyo mimi ningeulizwa kama mwanasiasa, kwanza kuna kiti kingine ambacho ni cha naibu wa gavana.
Hayafiki.
Hicho ni kiti ambacho sijui ni cha kazi gani. Maanake unapata ako tu pale, na ndio unapata hata wakati ndio na gavana anataka kuuliza maswali ya maendeleo, gavana anaita ma MCA haraka haraka, nataka munipelekee huyu nyumbani. Ndio niweze kuletea ule naibu wa gavana ambaye tutaweza kusikilizana kikazi. Kwa hivyo unapata kuna huo mvurutano.
Kikazi.
So ningeulizwa ningesema kiti cha gavana kwenye katiba ingekuwa vizuri sana tuweke ikuwe kabisa ni CEO ambaye ataweza kudeliver. Maana sasa kama sisi wawakilishi wodi itakuwa rahisi hata mtu kujua niko hapa nimeajiriwa kuweza kufanya kazi kwenye wodi na kufanyia county kazi, lakini si ile ya siasa. Na jinsi wamesema, kwa kusema ukweli, unapata mara nyingi magavana wengi wakichaguliwa mara ya pili hakuna maendeleo ambayo yanafanyika, manake hawahitaji tena hicho kiti.
Ambayo wanafanya
Kwa hivyo unapata sasa inakuwa ni mfumo wao wa kuiba, hawafanyi kazi. Sasa hata wamesema hata wengine mara ya kwanza hawako sure kama watarudi ama watarudi. So kila mtu ako pale kuchukua ile hela yeye ambayo anaweza chukua. Akirudi well and good, but akirudi inamaanisha term, muhula wao wa pili, their second term, hawafanyangi kazi. Kwa hivyo ni vizuri sana kama sisi wa Kenya kuanza kuangalia jinsi ambavyo tunaweza saidia wenye nchi na ugatuzi kuweza kufika kule mashinani.
hawafanyangi kazi.
Miaka 15 kusema ukweli, ambapo Wakenya bado wanateseka kupata maji ya kunywa, si haki. Si haki.
Si haki.
Na pengine Paulo, ukiniruhusu, sijui kama anaweza
Shikilia hapo kidogo Osido, acha tusome ujumbe huu kisha turejee hapa kwenye swali ambalo tulikuwa tunauliza kwa mtandao wa Facebook ni nini kinachochea mvutano kati ya magavana na maseneta. Unaweza ukatuma ujumbe na nitakuwa nasoma kipindi ambacho tutakuwa tunamalizia malizia mjadala huu. Na kumekuwa na James Orina anasema most governors are incompetent and clueless, hence reason they don't want to be asked tough questions. They want to hide under the veil of corrupt committee which is going to eat them. Watakulwa. Osido, ulikuwa na jambo kisha zungumzia hili.
Nilikuwa nataka kuongeza pengine ya kuwa mfumo wetu wa katiba, kuongezea tu namna tushasema, lazima tui review. Sababu ukitizama wale ambao walikuwa mbele yetu Sababu ule mfumo, the governance system yenye tuko nayo ni hybrid na ilichukuliwa katika mfumo zingine kama Marekani kule, Nigeria, South Africa na mengineo. Marekani pia wako na governors, wako na states na hizi states wako na magavana. Na ndio sababu mara mingi pia tunasikia senator, governor, etc. Kule wanafanya kitu ambacho kinaitwa midterm review, na ni midterm review inafanywa ni kama ni uchaguzi. Wananchi wanapiga kura. Ukiona katika President Trump kuna maswali ya kuwa how will he perform katika midterm review, magavana, masenators.
Naam.
Hapa Kenya hatuna midterm review, na hata ile sheria article 104 ya recall pia hatuna sheria ambayo inamsaidia mwananchi kuwatoa hawa wawakilishi na wabunge na wengineo ambao hawa meet the expectations of the citizens. Lakini tuko na kitu ambacho kinaitwa State of the County Address ambayo inasomwa na gavana. Hicho kifaa ndicho kinatakikana kiwe ni midterm review. Gavana akishaenda kwenye county assembly akasoma ripoti yake, wananchi wanatakikana waipigie kura kama review ya huyo gavana, na kama wametosheka zile percentages, na hapa Kenya tunasema ni 50% plus 1. Watu wakazi wa kaunti hiyo wakipiga 50% plus 1, namaanisha tuna adopt ripoti yako, na ndio baadaye inafikishwa kwenye county assembly na wanaichapa msasa. Hapa Kenya tuna skip ile vote ya mwananchi sababu wakishasoma state of the county inakuwa tabled na wanaanza kupiga siasa kwa ripoti. Kwa hivyo kuna best practices ambazo nafikiri zinaweza tusaidia kama nchi ili tuweze tuka strengthen beyond tu kuona ya kuwa pengine masuala ya devolution ama election ya governor isikue ama kukuwa na gavana isikue ni siasa ambayo wanajitokeza wana kampeni, sababu kule hakunanga na substance, ni propaganda mingi, wanaongea vitu vingi, hata wengine wao namna nafikiri mmoja tayari anasema hapo hawaelewi ni nini wanasema, alafu baadaye inaingizwa kwenye manifesto na hiyo manifesto inakuwa translated into kitu ambacho kinaitwa CIDP, County Integrated Development Plan. Na mara mingi wengi wao tumeona hawatilii maanani zile expectations za CIDP. Pengine nikimalizia ni kucomment kwa huyu ndugu wetu, nafikiri kuna magavana wengine ambao wameweza kutia fora, wamefanya vizuri, sababu ukiona katika masuala ya ECD, pengine kule hospitalini kuna sehemu ambazo hakukuwa na hospitali, hakukuwa na barabara. Lakini katika zile classes of roads na zile fedha ambazo walipewa wameweza kufanya kitu. Lakini cha ukweli ni kuwa most governors are not technician katika masuala ya pengine uongozi ama governance, sababu wengine wao pengine ni madaktari, mawakili, accountants, etc. Kwa hivyo lazima gavana pia accept weaknesses zake. Chenye tumeona ni kuwa wanajipiga kifua, wanasema I'm a master of it all. Huwezi kuwa master of it all, haswa sababu baadaye wananchi wanaona ile output. Ukiingiza garbage in itakuwa ni garbage out, ukiweka expert in itakuwa ni expert out. Kwa hivyo lazima magavana pia wawache kutumia basically nepotism, sababu katika hiring of staff wa county pia tumeona kama watu wana complain.
Naam.
Kama wewe sio technician katika masuala ya uongozi, look for a technical person katika masuala ya health ambaye anaweza saidia ili tuweze tuhakikisha ya kuwa kama ni masuala ya maji ni ule engineer ambaye anaelewa ni nini kinatakikana ifanywe, na pengine pia wao magavana katika Council of Governors pia they should learn from each other, kitu ambacho kinaitwa benchmarking.
Ambaye atasaidia. Naam. Benchmarking.
Kama ni kwenda Makueni, wameenda huku mara mingi sana, lakini mbona hatuoni kama ile translation ya visits zinaonekana katika zile magatuzi zao?
Katika gatuzi zao.
Naam.
Grace,
Yes.
kauli yako ni ipi kuhusiana na yule?
Kwa kweli kusema ukweli, hatutasema ni magavana wote, maanake kuna kaunti kama jinsi alivyosema, kuna kaunti ambazo unaweza ona ule gavana amejikakamua, kuna tunaita service delivery kwa wenye nchi, lakini ukiangalia kaunti ambazo pia zimeegemea, zimeachwa nyuma kidogo, ukiangalia the CEO unaona kweli hapa kuna shida, na nakubaliana na James Orina, magavana wengi ni wazuri kisiasa, lakini kwenye uongozi Inaleta shida, na ndio unapata hata kuweza kupea wenye nchi kazi, kufanya kudeliver service kwa wenye nchi inakuwa ni ngumu sana, maanake wameweka siasa sana kuliko kufanyia mwenye nchi kazi. Kwa hivyo nakubaliana naye sana sana na jinsi Osido amesema, kama CEO wako hivyo, utapata pia wafanyikazi wake ambao ni mawaziri na ma CEO wote wako in the same category. So we have garbage in the counties, so what Wakenya wana expect ni garbage to out. So ni vizuri pia hata Wakenya waanze kuangalia huyu gavana ni nani, na aanze kuangalia na mawaziri wake na ma chief officer ni akina nani, maanake we have tuko na county ambazo ziko na most incompetent governors, just hiyo ni ukweli, na mawaziri wao na machief officer wao. Na sasa ikiendelea pia ukiangalia pia wakilishi wodi pia nao kama wamenyamaza, inamaanisha hiyo kaunti msitegemee kitu chochote.
Wote ni incompetent. Kitu chochote. Just Friday.
Vitu viwili. La kwanza, nataka kukubaliana na John kwamba most ama kwa sio wote, bali kuna wachache ambao wanafanya kazi nzuri, lakini najiuliza swali, walifika hapa namna gani?
Namna gani?
Tukijibu swali hili next time ama mwaka ujao, tutachagua viongozi ambao wako na tajriba na wako na mielekeo. Shida kubwa ambayo inafanya kama sisi Wakenya kufikiria kuchagua viongozi ambao pengine si watendakazi ni kitu ambacho tunaitwa party euphoria. Kwa mfano, tunakuja na chama ama muungano ambao unaitwa X. Kila mtu mbio mbwembwe mbwembwe mbwembe ni X X X. Inapata kwamba gavana ni X, MP ni X, kila kitu ni X. Pale tunapata kwamba tumepiga nje ile utendakazi, maadili na vitu vingine ambavyo kiongozi anapaswa kuwa navyo. Kwa hivyo kusonga mbele, hawa ndio wako kwa sasa. Lakini kusonga mbele tunafaa tupige msasa kila kiongozi. Kila mtu ambaye anakuja anataka kuwa rais, anataka kuwa gavana, kuwa seneta, kuwa MCA, kuwa mjumbe wa bunge, lazima tukapige msasa ametoka wapi, wakati kula alikokuwa alifanya kazi namna gani, anasimamia nini, maadili yake, je, ako na kesi kotini ya ubadilifu wa pesa ama ufisadi? Maswali haya yote tukishajiuliza, tutapata viongozi ambao watatenda kazi kulingana na sheria. Na jambo lingine ambalo linafanya kwamba maendeleo katika kaunti zetu hazipo ni county assemblies. County assemblies zingine zinafanya kazi vizuri sana na magavana. Kwa mfano, unaweza kupatia mfano kama Kisumu. Gavana wa Kisumu ni mtu ambaye hautamsikia katika televisheni akisema mambo hapa na pale, lakini ukiingia katika jimbo lake la Kisumu unaona kwamba kuna kazi inafanyika. Na majimbo mengine utapata kwamba kuna mivutano baina ya county assemblies na executive, which is ambayo ni gavana. Na unapata kwamba gavana anaweza kutishia hawa ma MCAs kwamba ukinipiga sana, ukiuliza maswali sana, kuna mfereji nitafunga katika wodi yako. Kwa hivyo unaona mwenye wakilishi kodi inambidi kwamba akaweze kwenda slow ili pia akaweze kupata kitu katika wodi yake. Kwa hivyo tunafaa to strengthen institutions zile ambazo zimepewa kikatiba. Kama ni assembly ikafanye kazi yake kulingana na utaratibu wa sheria, pasipo kuingilia kitengo kingine.
Wa sheria.
Na kitengo kingine pia kifanye kulingana na sheria. Vile mwenzangu amesema kwamba gavana ni CEO, anaangalia na ana implement ile ambayo wananchi wameweza kuongea wakapitisha kwamba katika eneo letu sisi hatuna maji, tunataka maji, na gavana akahakikisha kwamba zile vitu zinatekelezwa.
Nitakuwa nachukua comments za mwisho mwisho, lakini kuna labda kumkumbusha tu yule mtazamaji kuhusiana na swali ambalo tunauliza kwenye mitandao ya kijamii, ni nini kinachochea mvutano kati ya magavana na maseneta? Unaweza ukafuatilia swali hilo pale kwenye mtandao wetu wa Facebook na pia pale kwenye mtandao wetu wa X. Hebu tuangalie jinsi ambavyo Wakenya wanavyosema pale kwenye mtandao wa Facebook. Fedha za county big problem, Baraza John nasema kuna matatizo kabisa. Feedback nyingine, Princess Norin, let them face reality. Let them face reality. Sijaelewa ana sema kina nani hasa. Honorable Kipngetich Koech, sijui kama ni mheshimiwa, ubinafsi wao Magavana ni wabinafsi. Francis Loti, katika uongozi watu hawapendani. Juu mimi ni mkubwa pia wewe ni mkubwa, kuelewana ni ngumu, kila mmoja anataka asikike. Kuelewana inakuwa ni vigumu sana. Francis Loti kwenye mtandao wa Facebook. Ujumbe mwingine Edward Bitonyi, hawataki waulizwe maswali ngumu. Ndiposa kuna kuwepo na mvutano huo baina ya magavana na maseneta. Bishop Otoyo Jamworo, pesa za kaunti ndio imeleta mvutano huu ambao unaendelea kushuhudiwa. Wacha nisikilize kauli za mwisho mwisho, sekunde 30, nikianza nawe Osido, kusonga mbele na kusuluhisha swala hili la kuwepo na mvutano, ungependekeza nini?
Vitu vitatu. Kwanza ni
Kwa sekunde 30, vitu vitatu.
mwananchi ajitokeze aweze akatangamana na viongozi wake na pia kisha kwa sauti yake inasikika.
Viongozi wao. Naam.
Ya pili ni kuwa kama shirika kuna ombi ambalo tutakuwa tunafikisha kwenye seneti ili maseneti pia waweze wakawa present, wawe wana participate katika budget making process, sababu kile ambacho tunakiona sasa hivi ni kiwa hawako, lakini maswali ambayo wanayauliza yanawatia magavana tumbo joto.
Hawako.
Kwa hivyo lazima wawe pale waweze wakaelewa hizo estimates, expenditures, na pia gavana wa county na senator wa hiyo county wasingojane wamenyane pale seneti, waweze wakapigana masimu, waketi pamoja, waongee. La tatu, kulikuwa na swali la magavana kukwepa kupigwa msasa. Sheria katika article 229 inasema ya kuwa within 6 months after the end of the financial year, Auditor General shall ni lazima audit and report respect of hizi funds zote. Kwa hivyo ni kitu ambacho magavana hawawezi wakakwepa.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo Grace, kwa sekunde 30.
Kwangu kauli yangu ya mwisho ingekuwa ni vizuri sana magavana wakubali kuulizwa maswali. Hizi hela ambazo wamepewa si hela zao, ni pesa za mwenye nchi, na kama hawawezi wajibika wawe huru kujiuzulu. Manake hizi viti ambazo tumekalia jamani ni tunazita za fuliza ya miaka 5. Kama uwezi yani kweli kama uwezi kuwajibika kwenye nchi, tafadhali jiondoe, paekwe mtu mwingine ambaye atakuwa na furaha kuwajibika kwa kazi ambayo anayoifanya.
Anafanya.
Na ni pia wa magavana waweze kuelewa kazi ya seneta na ma MCA ni kwa oversight, kuuliza haya maswali magumu.
Friday Johnson.
Asante. Nitasema ya kwamba ningewarai uongozi wa bunge, uongozi wa magavana wakaweze kupata nafasi kuwa na kamkunji, wakazungumze, wakaweze kutatua jambo hili. Na jambo la pili kwamba gavana yote ambaye anahisi ya kwamba hana hata weza kufika katika kamati hii akaweze kujiuzulu, na kwa sababu pesa hizi sio zake, ofisi sio yake, anapaswa akafuate sheria kadri sheria inavyosema. Kwa hivyo ningeomba kwamba siku ambazo zinakuja hapa mbele, uongozi wa seneti ukaketi chini na magavana, kwa sababu kabla ukaweze kumzungumzia seneti katika floor ya seneti lazima ulete ile inaitwa substantive motion.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba ya kwamba wakaweze kuketi na kama ikiwa ni shida hawa kukuwe na reshuffle, hawa maseneti wakatolewe katika kamati nyingine wake kwa nyingine, ili kazi isonge mbele.
Kazi isonge mbele.
Asante.
Naam, asante sana Afrika kwenye studio za TV47.
Nashukuru.
Bila shaka mtazamaji, umesikiliza kauli za wageni ambao wamefika hapa studioni kuhusiana na swala la ugatuzi na mvutano ambao umezidi kuendelea kati ya magavana na maseneta. Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada kwa sasa na kunja jamvi. Mwendo wa saa 7 kamili nitakuwa nakupasha mengi zaidi. Shukrani za dhati.